Ni wewe, na ujuzi ya kumshtua hakuna mwingine ako naye isipokuwa pini ya mume wako.
Wewe.
Nani ndio ako naye? Wachana na pini hizi zingine. Nani ndio ako na pini yake? Ni nani ndio ako na pini ya mume wako?
Wewe mama.
Ni wewe mama. Na nataka niseme fanya kazi ya ziada kidogo na utajua nini itamsukuma.
Mhm.
Fanya research. Kuna kitu inaweza kumsukuma. Na hata saa zingine ukicheza kama wewe, tumia hekima. Utakani kuonesha umecheza kama wewe.
Yeah.
Saa zingine unakaa kando uangalie vile yeye atacheza. Akishindwa kabisa ndio anasaidiwa, lakini wewe ndio unaweza. Na Mungu alipima akajua nyinyi mnatoshana, na wewe ndio unaweza.
Yeah. Mhm.
Na ukiwa na hekima utafungua.
Amen.
Wakati mwingine wazee, kuna wale wanaweka siri kwa sababu ya nia mbaya, na kuna wengine wanaweka siri kwa sababu wanasema mama akiona ataitisha zaidi, kwa hivyo anaficha. Ndio ukiitisha anatoanga kama dawa kidogo kidogo kidogo, lakini apeleke pahali pengine, huyo si mbaya.
Nenda anajulisha. Mm.
Lakini wale ambao wanaficha pin akiwa na nia mbaya, huyo ni mtu tofauti.
Mm.
Lakini ni mzuri uangalie na kupima. Mama, unajua hata mzee akikuja kama hana pesa, wewe hautaki kuambia, unajua tu vile anakuja. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Unaangalia tu unasema baba yenu leo msisumbue. Wajana na yeye leo hii jamaa ameumwa na nini? Na ukiona hapo na pesa hata asipokuambia, hata akijificha, unaangalia tu.
Ako na pesa.
Unaambia, ambieni baba hakuna mkate, hakuna sukari, hakuna unga ngano.
Eh, hakuna
Unapima ujue ako na pesa kiasi gani. Tena unatuma msichana mwenye anapenda. Sisi tunapenda watoto wetu sawa, ama kuna wengine wanapenda zaidi?
Kuna wengine wanapenda
Ama wote ni sawa?
Hapana. Hapana.
Hata usipoficha inajulikana.
Eh.
Sasa unaangalia mwenye mzee anapenda, enda ambia baba tunahitaji nyama leo.
Eh. Mm. Ndio.
Baba sema no worry, don't worry, don't worry. Tena nini ingine tena? Wewe ndio unapini, wewe ndio una uwezo.
Kweli.
Umekataa kucheza tu kama wewe. Na nasema unacheza kwa hekima.
Mm.
Mwanaume atakani kuoneshwa anaongozwa, hata kama wewe ndio unaongoza yeye.
Kweli.
Unaongozea remote control, si directed, unaonesha yeye unapeleka yeye kama punda kwa mteremko. Ndio atapiga wewe mateke.
Eh.
Ndio nasema cheza tu kama wewe.
Mm.
Na hii maneno ya pili chunguza. Saa zingine wewe iko kitu kingine unamwachia tu, si ati uone, unaona tu.
Mm.
Kama unaona inaenda vizuri, ya nini ufuatilie zaidi?
Hakuna.
Kama iko na shida ndio unaweza kuangalia namna ya kuongoza yeye. Lakini wakati mwingine wengine wanafichanga, wanakanga risasi ya kando kwa sababu hawajui huyu mama atakushtua na nini.
Mm.
Kwa hivyo anaficha risasi moja kando. Hiyo sio kwa ubaya. Lakini kama ni kwa nia mbaya, hapo ndio wewe unastahili kutumia hekima na maombi na ushirikiano na mawaidha. Na ukitafuta mawaidha, hapana tafuta mawaidha kwa wakora wa tauni wenye walivunja ndoa yao na wanataka kukuingiza, na chenye hawajakuambia ni kutokea wavunje ndoa yao, wajaenda popote, wamegongwa na kuachwa tu kwa barabara huko.
Mm. Mm. Eh. Ndio.
Asante. Swali ingine nilisema mbili.